Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin, basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports. Panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki.
Nenda moja kwa moja kwenye hoja tulionayo hapa mezani. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, dakika moja.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi ninafikiri kwamba mawaziri hawajafahamu adha inayowapata Watanzania hususan wanawake kwenye makampuni ya simu. Kwa mfano, sijui kama ni sahihi kuitaja kampuni, ina kitu kinaitwa Tigo Nivushe, inakupa pasenti, unakopa milioni 1 unalipa kwa asilimia. Kwa hiyo swali linakuja, ile asilimia inachukua kampuni ya simu au huyo mtu ambaye ameingia ubia na hiyo kampuni ya simu? Lakini hii kausha damu ni kitu halisi na kipo. Mtu anatoa leo, mwanamke anayekopa labda sasa 100,000, ndani ya siku 2 anatakiwa alipe 150,000. Mwisho wa siku anachukuliwa makabati, TV na vitu kama hivyo. Mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, lazima waziri alichukue hili. Mimi naona kama hajajiandaa, alichukue hili akakae na watu wake walifanyie kazi, waje na jibu sahihi hapa, kwa sababu kausha damu ni kitu halisi na kipo.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Zaituni Swai.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, makampuni yote ya simu yana idara mbili, idara ya telecom ambayo inadili na mambo ya simu na technology, lakini kuna idara ya mobile money business ambayo lazima ipate leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, na hizi riba ambazo tunaziongelea hapa ziko regulated na BOT. Kwa hiyo bado nashauri Wizara ya Fedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania iweze kuangalia riba hizi. Asante.
Mheshimiwa Bunge, nakaribia mwisho wa hoja hii. Mheshimiwa Yahaya Masare.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hoja ya mtoa hoja ni masuala yaliyoko mtaani ambayo watu wanakopeshwa hela kidogo, riba inakuwa kubwa na kwa muda mfupi. Hili ndio ambalo serikali inatakiwa ilione na ione namna ya kufanyia kazi, na wale watu hawana leseni aidha ya BOT au ya taasisi yote ya fedha. Na hao Mheshimiwa Spika ndio wanaosababisha hii kausha damu, kwa sababu haiko katika mfumo rasmi. Tunaomba waziri aone namna ya kulibeba hili na kulifanyia kazi, kama kwa haraka imeshindikana, au bunge lako tukufu lione na liazimie kuifanya hii mikopo kule mtaani ambako ndo kwenye shida iweze kuchukuliwa na serikali na kufanyiwa regulation.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Shally Raymond atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Njau. Tunafunga hoja hii.
Asante Mheshimiwa Spika. Mikopo hii ina mvuto sana kwenye simu na ni rahisi sana kwa yeyote kuaccess. Ziko zinaitwa nyingine Kisasi Microfinance, Zango Trading, kuna Mkopo Faster, Credit Lend na kadhalika na kadhalika, lakini zinachaji asilimia 80, 80%. Ukikopa leo shilingi 40,000, baada ya siku 7 unatakiwa wewe unaanza kulipa. Unapochelewa wanaanza sasa kusambaza jina lako kwa ndugu jamaa na marafiki au yeyote ambaye yuko kwenye listi yako. Ndio hapo tunaona kwamba simu au wenye simu wanashirikiana. Wamejuaje watu wenye simu yangu au watu wenye simu ya huyo? Matusi, kejeli, watu wetu wanaathirika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, tuko tunaongelea mikopo ya kausha damu ambayo imeathiri mikoa mingi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja. Mikopo hii Mheshimiwa Spika, taasisi nyingine zina ofisi, zina leseni. Mfano, mikopo iliyoandikwa Oya, kausha damu, kichefuchefu, New Answer, wana ofisi. Na wana ofisi Mheshimiwa Spika, na wanachaji 60% mpaka 80%. Mheshimiwa Spika, mikopo hii unarejesha kila siku, ndio sharti la kwanza. Siku unarejesha 22,000 kwa siku mpaka ikifika tarehe 30, siku moja ukivusha hujapeleka, Mheshimiwa Spika, wanakuja na gari wanabeba kitanda, godoro na kila kitu. Mheshimiwa Spika, nataka nijue limiti ya hii mikopo ya microfinance kwamba riba yao mwisho ni ngapi? Maanake mwongozo wa Benki Kuu upo lakini haufuatwi Mheshimiwa Spika, wananchi wanaathirika, Wizara ya Fedha haijatoa majibu. Mheshimiwa Spika, nipate pia limiti ya riba ya mabenki, kwa sababu hapa ameongea Mheshimiwa Waziri kwa mikanganyiko ya mabenki. Microfinance mwisho riba ni kiasi gani? Watu wanatozwa riba mpaka 100%. Mheshimiwa Spika, athari ni kubwa kwenye mikopo ya kausha damu, sio swala la bla bla.
Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Sio swala la bla bla, watu wanakufa Mheshimiwa Spika. Siku hizi wananiita balozi wa kausha damu, watu wanakufa, wananitumia picha na namna watu wanavyojiua.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, sio mkopo wa mtu mmoja mmoja kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante.
mkopo kwenye taasisi zenye usajili. Mheshimiwa Spika, naitaka serikali isikimbie kivuli, nendeni mkafanye utafiti, nendeni mfuatilie.
Haya, asante. Mheshimiwa Felista, Mheshimiwa Felista,
Benki Kuu ni mtoto wenu, nendeni mkafuatilie. Wananchi wanaathirika Mheshimiwa Spika.
asante sana, umeeleweka. Asante sana. Mheshimiwa Nape, nilikuona umesimama.
Na mimi pia. Mheshimiwa Spika,
Dakika moja.
sawa. La kwanza, hili jambo lilipoanza mtandaoni, sio kwamba serikali tulifumba macho. Wizara yangu tuliwaagiza TCRA ambao ndio wasimamizi wa sekta hii, wakayaita makampuni ya simu na kuwataka wakapitie wale wanaofanya nao kazi kuhakikisha wana leseni halali za BOT. Na hiyo ndio ambayo italimaliza hili jambo. Kama kuna yoyote anafanya shughuli hii na mtu ambaye hana leseni, matokeo yake yaliyokuja kwetu.
Mheshimiwa Nape, hapo unawazungumzia makampuni ya simu, sio?
Exactly.
Ambayo waziri wa fedha ameshasema kwamba makampuni ya simu hakuna hata moja yenye leseni ya kutoa mikopo.
Hawana leseni, lakini kwa sababu wamekaa katikati ya wenye leseni na wananchi, ndio maana nimesimama kutoa ufafanuzi kwamba hili linalozungumzwa hapa lina pande zote na mpaka
Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
wananchi wenyewe.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Bunge, tusikilizane. Tusikilizane. Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
Malizia.
Hoja yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba upande wa serikali tumechukua hatua na tunaendelea kuelimisha watu, lakini iko hoja ya msingi upande wa wananchi ambao wanakwenda kuchukua hizi huduma. Kama alivyosema Waziri wa Fedha, wengi wao wakienda kwenye taasisi ambazo ni legit, kwa kuwa wameshafikia ukomo wa kukopa, hawaendi huko. Matokeo yake wanakwenda kufanya utaratibu na watu pembeni ambao kwa mujibu wa sheria ni makosa.
Haya.
Kwa hiyo nao wanaingia kwenye makosa.
Haya, asante.